Nam, hujambo na karibu katika taarifa za Radio Urumuri, radio ya Societe Civile. Karibu ni kuhabarisha yaliyomo siku hii ya 29 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Jina langu ni Michael Barnabe. Mahakama Kuu ya Kijeshi nchini Rwanda imeahirisha kesi ya watu 25 wanaodaiwa kuwa wanachama wa RNC. Mahakama ilianza kwa kuangazia faili zilizotajwa kuwa maalum na za Muhire Dieudonné na Ruhinda Jean Bosco wanaosemekana kutoroka kutoka jeshi la Rwanda na kujiunga na kundi hilo. Mwendesha mashtaka aliomba mahakama kuwapa notisi wawili hao ya kufika mahakamani, kwani inachukuliwa kuwa walikataa kufuata agizo la mahakama la kufika mbele yake, akitaja kuwa kesi za wawili hao zinafaa kuwekwa pamoja kwani zinafanana na mashtaka dhidi yao ni sawia. Hata hivyo, mahakama imesema kuwa haioni sababu ya kufanya kesi hizo kuwa moja, huku ikirejelea kesi ya Private Ruhinda Jean Bosco ikisema kuwa hadi kukamatwa kwake mwaka 2019 yeye tayari alikuwa amejiondoa kama mwanachama wa RNC na kujiunga na wapiganaji wa Wanyamulenge, na tayari miezi 5 ilikuwa imepita baada ya kujiondoa kwake. Hata hivyo, wengi wa mawakili wa washtakiwa wamesema kuwa hakuna tatizo iwapo mahakama itaamua kuweka pamoja kesi hizo zote na kuifanya moja, kando na kuwa kuna baadhi ya washtakiwa waliotupilia mbali ombi hilo wakisema kuwa wengine hata hawajawahi kufanya kazi pamoja. Mahakama imetoa uamuzi kuwa itawaandikia barua Private Ruhinda Jean Bosco na Muhire Dieudonné kuwataka kufika mbele ya mahakama na kutaja kuwa itawachukulia kama waliokataa kufika mbele ya mahakama. Uamuzi wa iwapo kesi hizo zinafaa kushikanishwa utatolewa tarehe 6 mwezi ujao wa pili mwaka huu. Kundi hili la watuhumiwa 25 limegawanywa katika makundi matatu kulingana na uraia wao. Watano ni raia wa Burundi, wawili kutoka Uganda, huku waliosalia wakiwa Wanyarwanda. Washtakiwa wote walikamatwa katika taifa la Kongo mwishoni mwa mwaka uliopita na kupelekwa nchini Rwanda. Kwingineko, watu zaidi ya 100 wameshaaga dunia kutokana na maambukizi ya virusi vya korona nchini China na maelfu ya wengine wameambukizwa. Je, dalili zake ni zipi? Na je, virusi hivyo vinaambukizwaje? Sikiliza ni kufahamishe mengi kuhusiana na virusi hivi vya korona. Kwa mujibu wa taarifa ya madaktari wa China, maambukizi ya virusi vipya vya korona yanaweza kutokea kati ya mtu na mtu, na kwamba virusi hivyo vina uwezo wa kujibadilisha, hali inayoweza kusababisha kuenea kwa haraka na kufanya viwe vigumu kutibika. Hatua gani zinaweza kuchukuliwa ili kuepusha maambukizi haya? Mpaka sasa kasi ya maambukizi ya virusi hivyo vya korona haijabainika, ingawa inafahamika kwamba watu huambukizwa aina nyingine ya virusi hivyo kwa njia ya kikohozi na kuchemua, lakini pia bado haijathibitishwa iwapo vijidudu hivyo vinaambukizwa kwa kupitia njia ya mfumo wa kupumua. Kasa wa kwanza ulibainika katika mji wa Wuhan nchini China, na baada ya kufuatilia iligundulika kwamba virusi hivyo vimetokea kwenye soko la nyama na samaki. Soko hilo sasa limefungwa. Yamkini maambukizi yalikuwa kati ya binadamu na binadamu moja kwa moja au yalitokea kwa njia ya vijidudu kupeperushwa na hewa kama ilivyo kawaida kwa maradhi mengine. Mtu anaweza kujuaje iwapo ameambukizwa virusi vya korona? Dalili zake zinaonekana katika kukohoa, kupumua kwa taabu na kupata homa. Vijidudu hivyo pia vinaweza kusababisha maradhi ya kichwani, yaani uvimbe kwenye mapafu unaosababisha usaha. Virusi vya korona vimeripotiwa pia nchini Thailand, Japan, Korea Kusini, Taiwan na Marekani. Wataalam wamefanikiwa kuvichambua vinasaba vya korona. Virusi hivyo viligundulika mnamo miaka ya 60. Kwa mujibu wa wataalam, virusi hivyo si vya hatari kubwa, lakini vina uwezo wa kubadilika, ndiyo kusema vinaweza kuenea haraka na kuambukiza viumbe mbalimbali na kusababisha vifo. Ni vipi mtu anaweza kujiepusha na maambukizi haya? Jambo la kwanza ni kuzingatia usafi kwako na watu wako.
Pili, na kupasa kuepuka kukaribiana na watu wenye mapafu na vikohozi vikali. Pia unashauriwa kuepuka nyama za pori walio uhai au waliokufa. Mtu anapaswa kunawa mikono kila mara na hasa baada ya kukaribiana na mtu mwenye maambukizi. Hata hivyo, wataalamu hawatarajii kuenea kwa maambukizi ya korona duniani kote. Wataalamu nchini Ujerumani wamesema hakuna haja ya kuchukua tahadhari kubwa au maalum nchini humo. Wamesema hatari siyo kubwa, lakini wameshauri kwamba inawapasa kuwa macho. Hata hivyo, masoko ya hisa barani Asia yameanguka kutokana na wasiwasi uliosambaratisha mauzo na mlipuko wa virusi vya korona. Wafanyabiashara bado wanakumbuka athari za kiuchumi zilizosababishwa na ugonjwa wa homa ya ndege uliozuka kuanzia mwaka 2002 hadi 2003. Sekta ya utalii na usafirishaji zinaweza kuathirika na kutokana na watu kuibana mifuko yao. Kwingineko, kasisi mmoja nchini Ethiopia anachangisha fedha za kujenga kanisa na msikiti katika mji uliopo eneo la mashariki la Hararghe katika jimbo la Oromia. Kiongozi huyo wa dini Aba Akile Maria Komos amesema kwamba hataki kumsikitisha Mungu kwa kujenga kanisa pekee. Makanisa na misikiti katika miji mikubwa ya taifa hilo yameharibika na waumini wameshindwa kuchangisha fedha zinazohitajika ili kufanyia marekebisho. Komo aliambia shirika la habari la BBC ujenzi wa kanisa pekee na kupuuza hali mbaya ya misikiti iliyopo itamsikitisha Mungu. Wazo lake la kuchangisha fedha ulianza mwaka wa 2015 lilianza mwaka wa 2015 wakati wa ziara yake huko Lange, wakati alipogundua hali mbaya ya makanisa. Na mara tu alipoona hali hiyo, aliamua kupanua wazo lake na kushirikisha misikiti. Aliwataka viongozi wa baraza la masuala ya Kiislamu nchini Ethiopia kumwelekeza kuhusu misikiti ilipo katika mji mkuu wa Addis Ababa. Tutoke huko Ethiopia tuangazie yanayojiri katika taifa la Jamhuri ya Afrika ya Kati. Serikali katika taifa hilo imeendelea kusalia kimya kuhusu idadi ya watu waliouawa katika makabiliano ya kikabila iliyotokea Jumamosi wiki iliyopita katika mji wa Bria mashariki mwa nchi hiyo. Makabiliano hayo yalitokea kati ya makundi mawili ya waasi wa zamani wa Seleka na kuendelea hadi Jumapili. Mapigano ya mwishoni mwa wiki iliyopita huko Bria yaligharimu maisha ya watu wengi. Watu 35 waliuawa kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, idadi ambayo inaweza kufikia hadi watu 50 kwa mujibu wa meya wa mji huo. Mji wa Bria ulikuwa huingiliki siku ya Jumapili kutokana na machafuko hayo na mazishi yalifanyika haraka na hivyo kusababisha idadi sahihi ya watu waliouawa katika makabiliano hayo kutojulikana. Watu 11,000 walitoroka makazi yao kufuatia makabiliano hayo kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura OCHA. Taarifa hiyo ilitangazwa. Kimataifa, katibu mkuu wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu Ahmed Aboul Gheit amesema kuwa mpango wa rais wa Marekani Donald Trump kwa ajili ya Mashariki ya Kati ni ukiukaji mkubwa wa haki halali za Wapalestina. Aboul Gheit amesema katika taarifa kuwa mpango wowote muhimu wa kuleta amani lazima utimize matarajio ya pande zote. Trump amezindua mpango wake wa amani ya Mashariki ya Kati akipendekeza kuundwa kwa taifa la Palestina na Israel idhibiti makazi ya wahudumu katika ukingo wa Magharibi na bonde muhimu la Jordan. Rais wa mamlaka ya Wapalestina Mahmoud Abbas ameutaka mpango huo wa Trump unaotofautiana kabisa na mipaka ya mwaka wa 1967 ambao uliweka msingi wa mipango ya amani.
Umoja wa Ulaya umesema utautathmini mpango huo kabla ya kufanya uamuzi wowote. Na mkufikia hapo sina la ziada ila kutia kikomo katika taarifa zetu siku hii ya Jumatano. Mengi zaidi ni hapo kesho. Kutoka kwangu na kutakia usiku usiokuwa na matatizo ya mbu wala mke. Jina langu ni Michael Barnabe. Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.